Mazee, hello guys, welcome back again here at Hamo Official Channel. Mazee, imekuwa so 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 long time. Almost a month, let me say so. And I miss you so much. I miss you a lot, my people. It's been long, kukuwa so quiet for that one month. I know itakuwa na a lot of impact, but I try and sort out things. In the meantime, continue subscribing, or like, or comment and share. Ile love tulikuwa nayo kitambo, let's continue showing love. Yeah, first of all, maybe kuelezea whereabouts, maybe kwenye nilikuwa. For me, nimekuwa na very many struggles here and there, family struggles. For one, I myself have been battling, nimekuwa nikipambana na kaugonjwa 1 and 2 here, but I'm good. Maybe hata ukiniangalia hivi naona like sijarika up vizuri, but nitaendelea tu kuwa poa. The next thing is all about my mom. My mom amekuwa msick for so long. Amekuwa akienda go head surgery. For the first time alienda Kenyatta, for the second time ako Nairobi Hospital kufanyiwa surgery kwa kichwa on the same same spot. But nashukuru Mungu for the support ya maombi yenye mmenipea. You know, prayers do a lot, you know? Si ati kila time ni michango michango. Unajua the prayers that nimlipia zilini support to another level, and I appreciate you for that. Now let's back onto business, because as I updated you all yesterday, I told you we are back. And we are back maybe with good news ama kwa wengine ni bad news. First of all, I want to emphasize on maybe on 1, 2 or 3 issues yenye watu wanashindanga wakisema. Sijui ati Hamo Maxwell alienda wapi. The guy is still existing. That's what I can say. The guy is still existing. Naweza sema maybe we were not lucky enough. Kuna venye tuli delay some things, venye pia mimi nilikuwa held up na those issues. Tukaanza kulegea sana na huyo kijana, na kijana Maxwell, and that's why maybe vitu zilienda mlama and the guy was rescued by unknown people. Hapo najua nili mess up ama tuli mess up because tulikuwa tumem held up na tulikuwa tunge take actions kitambo kabla vitu ziende ama zifikie place hazikuwa zinafaa kufikia. So the guy was rescued, of which siwezi jua walijuaje kwenye ilikuwa amekaa, wakakuja wakamrescue. And now the guy is free here outside with a lot of threats, with a lot of threats, 100 of them. So venye nimesema, hata kama si feel poa, nimeona nikinyamazia hii issue ama nikikaa chini ninyamaze, these things zitaenda mahali pengine of whereby I'll end up risking my life. So nikaamua hata ili tu nipambane kimwanaume, because I know of what to do, I know the steps to take ili tumpate huyo jamaa tena. And this time round, mtu namba tu mnisamehe. Najua kuna wenye wamekasirika sana na mimi kwanza juu ulisema ningekuwa nimetake action ama tungekuwa tumetake action kitambo kabla apotee. But hatukuwa tunataka kukimbiza vitu alafu tena zikuje zituadhiri sisi wenyewe. We are going step by step. And let me say, nimelearn one thing from you people, that we should listen on what you are saying. Mnakumbuka kuna zile nguo tulichoma mimi na Mr. Matthew, na quite a number of you people walikuwa wanasema, "No, Hamo, don't burn the clothes." But I won't say, sitasema ni part of ignorance. Naweza sema ni maybe kuwa misleaded, and I went down na tukachoma zile nguo. And for me naweza sema of my part nilikosea because mchungaji alikuwa amesema the moment we'll burn these clothes zitamuongeza nguvu fulani. And I went down na nikazichoma. So and after kuzichoma hizi nguo, maybe the guy alipata some powers, because even you could see the behaviors that ana react nazo, some powers that hata ukimwagilia holy water it could do nothing, nothing and nothing and nothing. It could do nothing. So for me there najua nilikosea, but I'm sorry for that. For the second thing is about the pete that I was telling you. So hiyo ndo imempea more power sahi, because The guy amekuja aka involve into many Maxwells here outside. So many powerful. Imagine the fake, kuna fake Maxwell na wako na powers kama Maxwell mwenyewe. What about the real Maxwell? So for that pete ilikuwa like a kind of a challenge because an angel told me that ile pete inafaa itolewe na mtu ashailala na Maxwell. So nilikuwa naenda kugather more information, nikagather kwa Doreen, Doreen akasema hakuwailala na yeye. Nikagather kwa who is this guy? Kwa kina Shiba, Shiba akasema no, hatujailala na yeye. Kuna mtu alikuwa anasema sijui Maxwell alikuwa homosexual. Nikajaribu kufikia this guy called Steve Stevo, was not giving the correct information. So for the pete yenye nilisema iko kwa Boringo, let me say so, ilikuwa a big challenge kutafuta mwenye angeitoa. And the best person nilikuwa nimesikia like kitambo alikuwa amelala na her daughter Vanessa, of which nilijaribu kuongea na Vanessa kidogo kidogo hivi, yeye akakataa kutoa because it's not good kwa mtoto kuona like sehemu za siri za babake. That's a great mistake that you can ever do. So tukajaribu kutufuatilia some rituals here and there, kugather more information, tukaambiwa no, Vanessa hafai kutoa ile pete. And so nikajaribu kupata like I'm the chosen one, kuna venye naweza toa ile pete. I tried and tried and tried and tried, lakini ikakataa. Huwezi jua ile pete imekuwa held up by what, because hata ukijaribu kuvuta hivi haiwezi vutika. So tukashangaa what to do, but tukasema it was too late for us, mpaka jamaa akatoroka because nilikuwa nimejaribu kugather more information kutoka kwa mtu mwingine na akaniambia we can use, although tuamini story na uchawi ama story mingi mingi, but we can use a certain person na anaweza tupea more information on who anaweza toa ile pete. And the information we were given. So sasa hii tuko kwa juhudi venye tena tunaweza jaribu kutrap this guy. On of what I know ni kibarua. Ni kibarua, and I know ni kibarua ngumu for real, tu niseme ukweli, because kupata huyu jamaa the second time, it will be one of the hardest mistakes ever. For one that month nimekuwa outside, it imekuwa a battle between me na angels. Although walikuwa wanajaribu kuni understand of what I was going through, but nakumbuka nilikuwa nime give up, and I told you people, nili update kwa community tab na nikasema sasa nime give up and I'm done. But niliamini kitu umepewa na angels hufai kuwa reluctant nacho. So they came and talked, wakaniongelesha, wakaniambia, "Hamo, the mission that we gave you, you are supposed to accomplish." And Anakol told me this thing that kama nitarudi kwa mission atakuwa on my side kunisaidia. I called White Man, Ali, all those people. Now we will gather with some more powers, eh? Because hata mi nikisikia kuna zile powers maybe nitaongezwa and I'll be very very happy for us. Mimi kuna kitu naweza taka pia niongeze, like there are so many people who are against us. Let me say so. Kuna haja nifiche. There are those who are against us. But mi nasemanga it's better ukuwe na one person ama two people of which wanakufollow rather than ukuwe na thousands of people who are against you. Lakini mi I used to say na nashindanga tu nikisema like hakuna mti mwenye hauna matunda. Like mtu mwenye matunda I'm trying to say mtu mwenye matunda ndo hurushiwa mawe. That's what I know. That's what I know. And that's why people are trying to attack us on all corner. Na shetani ameona nafasi ya kuingililia kati na akasema we are going to finish these people. But mind you, we are very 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 strong. Mimi nasemanga watu wataongea mchana, wataongea usiku, but mwishowe watakuja kulala. So many information imekuwa leaked there out, sijui Hamo hizi pesa kutumwa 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 kutumwa. Sitaki niongelee the story again, but if you try and follow the story utajijazia maswali, utajijibia maswali. Na that's why mimi nilisema kama ni story na michango, wacha ikae. Nyinyi ombeeni, just pray for everything and everything itakuwa fine. Juu Hakuna haja ukuje msaidie mtu saa hii, then the next minute uko hapo like umemwanika kwa social media. I don't see that. I don't see that. Now maybe that's of what maybe is part of what made me keep quiet at some point. Ilini affect pia because ilinileta with another image figure that maybe singe expect kwa society, kwa community. So unaelewa, wazazi, nini na nini, friends. But mi naambianga tu Mungu ananiongeza na kuwa too strong. Na remain strong each and every day. So to cut the story short, we are back. We are back. And what we need you people is your support. Na nikimaanisha your support, namaanisha you guide us on what to do. Because nilikuja kurealize like some of you people there wanatumiwa na Mungu wakuja watu guide. People like Fatuma, wazee wanakujaga kutusaidia sana, wanatupia guidelines, akina mtu kama akina Saumu, mazee mnaendelea tu kutu guide. Na I always appreciate for that. But I tell you, this time round, I'm not going to give up. We are going to make everything ikuwe accomplished mkisha tupea support. Of what I know, the guy ako very strong. So maybe mkisikia any leaked information there outside kuhusiana na the guy, you can contact us na mtupe guidelines on what to do. Mtupe guidelines on what to do. Any linked information there outside, mnajaribu mna to reach out. You try and reach out through, na pia nyinyi mnaweza tusaidia with your collaboration, akina Matthew, other people. Sahi we are not us two people only. Nimejaribu, nimetafuta watu wengine there outside, maybe some informers wenye wanaweza jaribu kutusaidia. And I trust you, and I bet this time round ile siku tutamshika, hakuna haja ya kushinda ukim held back. Ni kujua the means ya kutoa ile pete, kutoa ile pete, and I know everything itakuwa fine. Vile pete inafaa itolewe tu na mtu mmoja, and that's why we are tunajaribu kuguidiwa up na Njora Code na hao wengine wako yetu kutuambia ni nani huyo anaweza toa ile pete. Yes, vinasema we are lucky enough juu mi hata sasa ukiniuliza kwenye Mr. Maxwell ako, I tell you because I'm very I niliput up akona tracking device, let me say so, yenye maybe iliwekwa. Akona tracking device yenye maybe yeye, not maybe yenye aliwekwa. So we have every information about him. Na ukiona kama hajatoa ile tracking device ni kumaanisha juu obvious pia anajua kuna tracking device, ni kumaanisha penye ako anajua obvious tunamsurround na tunajua kwenye ako. So which means penye ako, ako very tightened na security. Na security because unajua anagojanga niongee ili naye aongee. So maybe you hear akijigamba out there because but I know we are the worst threat. We are the worst threat. Na ni sisi ako hapa kututafuta, but we don't care. We don't care as far as tuko na Mungu atatusaidia na atatuguide all the way through, itakuwa too fine. Chenye nimesema on this time round, and I won't trust anyone on this journey. I won't trust anyone on this journey. Wacha kila mtu like afanye chenye anafanya akiwa amejiaminia mwenyewe. Last time nilidepend kwa marafiki sana sana, na nasema walikuja wakani waste. Walikuja wakani waste. Wanajaribu kuni guide na mimi nikawafuata, of which naweza sema hata kama ni kusalitiwa, 90% naonanga nilisalitiwa by one of my closest friends, mpaka the guy Mr. Maxwell akatoka. So of what mimi naweza waambia, endeleeni tu kutuombea, endeleeni tu kutuombea. Maybe the luckiest thing kitu naweza sema, sijasikia mateso huko nje ya this guy, pia amekuwa cool. Sijasikia mateso, like sijasikia amefanya hijacking of people, sijasikia sahi ameua, amekuwa amenyamaza, na you can know maybe what he is cooking. Kunyamaza hiyo yote for that long, siwezi jua chenye kiko kwa akili yake ama chenye anaandaa. So hata sisi tuko prepared of everything, but kwa pia sisi tumejipanga kama ni in terms of security, I'm not alone. I've not been walking alone. Nimekuwa nikitembea na watu kadhaa. Kama ni my homestead, ikabidi nika relocate Kwenye mahali siwezi sema hapa, but ni kujipanga tu juu siwezi kaa kama mjinga nikujua mpaka tu hapo niko. So you keep ukijipanga panga. So I don't have much to say. Ilikuwa like kuja ku update on everything na nikuambia like hatutanyamaza. We shall be telling on what is happening day in, day out, each and every hour. Nikisikia tu like something has happened, I'll come and tell you what is happening, because were it not for you people, hatungefika to this place niko. Were it not for you, hatungefika to this place tuko. Mmetusupport for so long, because this issue ya Mr. Maxwell haijaanza this time, ni kitu ilianza kutoka kitambo, na mmekuwa mkifuatilia this all what is happening kutoka zamani. So you are our loyal fan kutoka kule style side pa nini time ya kina Stano, akina Diki, of which pia wao wako poa, waliniambia ni wasalimia sana, they are still pushing wenye wana fallingi. So you are our loyal fan and we love you, we love you, we love you so much. So were it not for you, hatungekuwa tumefikia hapa, na the support na maombi. Sisi wenyewe hatujiwezi, si wenyewe. Were it not for you, mazee tungekuwa tumekufa moyo. Your motivation, kuna wale wanatupigianga simu, tunaongea kimoja. Ali aliona I had a WhatsApp group yenye tulikuwa tunaongea watu kadhaa, quite a number of people, but due to the some involving issues, maybe the WhatsApp group mimi nili left, ikakuwa hijacked na some few people wenye wanaeneza stories za uongo. But I may say like you may never know, maybe you are there kuharibia mtu jina, umesahau today is me, tomorrow it's you. Uko hapa kuharibia mtu jina for your own benefit, uko hapa kutusiana for your own benefit. Me and mwana, they keep adding me to that group, but I try and create another group, and I find some serious people who will control that group. Juu hiyo ingine niliona mpaka mlipea jina sijui ati Shakahola Institute. I don't mind about that. I don't mind about that. Mkafanya chuki ene kwa watu ambao like we were so social on them, mtu tungeambia everything, ukafanya chuki ene, but all in all, nili appreciate na nikasema hamtaishi kusema, hamtaishi kusema. That's what keep me moving. So I don't have much to say. In the meantime, naweza mwambia endeni msubscribe pale kwa Hamo Official Channel juu tumerudi. We are back. And nikisema we, kumaanisha we are back ni kumaanisha things will not be solved by now. We have to use all the means. We have to use all the means to track this guy. Nitajaribu kucombine our minds, nitafute watu more kama akina Hawa, akina Yuzi, akina Stano. We are going to do these things as a combination. And so I don't know much to say. Subscribe, like, comment and share hapa kwa Hamo Official Channel. And I love you so much, guys. Until we meet on the next episode. Thank you so much.